Wewe ndiwe, wewe ndiwe, wewe ndiwe uliyenisitiri. Wewe ndiwe, wewe ndiwe, wewe ndiwe uliyenisitiri vibaya.
Pamoja na wewe Mungu daima. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ngulondigwa ulwa mbwihiji fwana ndulile jimo Baba. Kunongwa ja bugolofu ubwa masyo bungujoba bobumbikile ukufwana ndi kinyamana Baba. Ngwenda ngusosongela lino kyajepo lelo ulu abingi bapilike ukuti ngana nongwa na jimo, po aba bikwinogona kabibi bikundonda bo bifisile bope Baba. Pakilo na pamusi bikumbulila pakifi ukuti nsobeli mu kujoba Tata, nsobeli mu kubomba. Lelo Kyala usigilile kundula kunyimila Baba. Ukufwana ngulonda fyangu Baba, ukufwana ngwijulila jone Baba, bongubijulila babo. Hey, makutwaga kutali Baba, bikubila bikujoba ukufwana nibile kamo kabo Tata. Bongubijulila babo ukuti basoke matope muno bisyemenye Baba. Lingujobile kumaka ukuti namule kutujilo twinu bikuti kutuka maheru Baba, bikutukani hekima bwe hekima syabo sibalekye n'imbibi nyingi. Ufwane munkirabu Baba, ufwane munkirabu nkyali kilino. Abamaraja bwabikwimba ikwaya, aba bikufwana ifyenda ukufwana fisetuka, bwabakoli ifipanga fya lino Baba. Lingujobelelyo po bikubila bikuti kutuka maheru Baba. Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Baba. Leo nasema wewe ni Ebeneza. Wanaosikia sasa wanajua mambo ndio yanaanza. Kumbe tulikotoka ilikuwa ni kukuru kakara. Bwana, kwa mkono wako nimeshinda na zaidi ya kushinda. Aluta continua, mapambano yanaendelea. Mwimba tena anasema pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea na wewe. Huenda wanadamu wengi hawajui kwa nini jambo ninalojua ni jema, sirudi nyuma kirahisi. Baadhi yao wamejua ni misisimko, wengine wamesema lugha ya kihuni kwamba natafuta kiki. Nirudie tena na tena kuwapa habari ya kwamba mimi tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 nikiwa hospitali kuu ya taifa UTH ya Zambia, nilikuwa nimeondolewa duniani, na uliponirudisha kwa rehema zako ulisema, Bwana, kanene yote Nitakayoweka kinywani mwako. Ukiogopa utakuja kuishi huku ulikokuwa unastahili kwenda. Wandugu, kwa sababu hiyo niko tayari kwa lolote mtakalonena, mtakalotenda, lakini sigeuki nyuma. Nimejua nilikotoka. Wewe ndiwe uliye na siri ya maisha yangu. Wewe ndiye uliye na mkanda kamili wa maisha yangu. Unajua tulivyopatana. Baadhi wanajua mtu huyu atakuwa amesoma sana, huyu itakuwa anatumiwa hela na kusaidiwa na wazungu. Kumbe wewe ndiye mzungu wangu Bwana. Fahari yako inapita fahari ya vyeo. Fahari yako inapita fahari ya walio na mali. Wasomi wanaichungulia fahari yako juu, hata inawachanganya. Amesomea wapi? Kumbe amesomea katika ufalme wa nguvu zako Bwana. Mimi bila wewe ni waovyo kuliko wanadamu wengine. Najua hilo hawajui Bwana, kwamba wewe ndiye uliyeniponda ponda hivi Bwana. Jeuri yangu, usalama wangu, ushindi wangu unategemea wewe Baba, unategemea wewe Baba. Wewe ngome yangu, jabali langu, ngao yangu, wewe mwamba wangu, kwako nasimama Bwana. Wewe sitara yangu Baba, wewe sitara yangu Baba, ni sitara yangu wewe. Wewe ndiye nguvu zangu Baba. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Pamoja nawe, pamoja daima. Paulo anasema ndani yako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Daudi anasema kama si Bwana, Isaya inaseme sasa. Anakwenda mbali zaidi, anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi pale wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Akataja namna nyingi ambazo zote zilikuwa zimeandama usalama wao, lakini mwisho anasema msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya!